Ili mtindo wako wa kufanyaje? Ili mtindo wako wa kufanyaje? Wa kuomba. Halo. Mambo muhimu ya kuzingatia. Moja, unapaswa sasa kubadilisha mtindo wako wa kuomba. Acha kukusanya maneno ya kulalamika. Badala yake anza kukusanya vifungu vya maneno ya neno la Mungu kulingana na ahadi zake. Kabla haujapeleka hitaji lako. Kwa kabla hujapeleka hitaji, uwe na neno lenye ahadi katika hilo hitaji. Kwa hiyo jambo la kwanza unapaswa kufanyaje? Unapaswa kubadili mtindo wako wa kuomba. Hiyo ni moja. Mbili, Mungu anaangalia neno lake. Mungu anaangalia neno lake. Hivyo kabla hujaanza kuomba ili ufanikiwe, unapaswa kujua maombi yanayofanikiwa ni yale ambayo yanamwonyesha Mungu kuwa unajua haki zako zilizopo ndani ya agano kupitia jina la Yesu. Nimesema hivi. Mbili, Mungu anaangalia neno lake. Hivyo kabla hujaanza kuomba ili ufanikiwe, unapaswa kujua maombi yanayofanikiwa ni yale ambayo yanamwonyesha Mungu kuwa unajua haki zako zilizopo ndani ya agano kupitia jina la Yesu. Amen. Amen. Tatu. Haleluya. Kuja nirudie. Mbili, nimesema Mungu anaangalia neno lake. Hivyo kabla hujaanza kuomba ili ufanikiwe, unapaswa kujua maombi yanayofanikiwa ni yale ambayo yanamwonyesha Mungu kuwa unajua haki zako zilizopo ndani ya agano kupitia jina la Yesu. Yanamwonyesha Mungu kuwa una